Unafika jamani. Unafika sasa hivi hospitali hapo sio mbali mume wangu. Jitahidi kidogo basi.
Bora ningekuwa na mimba mimi ningejifungua eh?
Jikaze basi. Basi jikaze mume wangu. Jikaze tu hapo sio mbali mume wangu, basi naomba ujikaze.
Siwezi.
Jamani.
Nakosa gani mimi jamani?
Samahani dokta, naomba unisaidie.
Tatizo gani tena?
Nisaidie mume wangu.
Kafanya nini?
Mume wangu anaumwa akadondoka yuko pale chini nashindwa kumnyanyua, akazidiwa dokta, samahani, naomba unisaidie.
Kazidiwa? Yuko wapi?
Huyu hapa dokta.
Mgonjwa. Pole sana.
Dokta nisaidie dokta, dokta naomba nisaidie.
Sasa subiri. Mshike huko, mshike huko.
Dokta naomba nisaidie.
Taratibu. Taratibu basi. Na mshike vizuri.
Mimi nimekosa lako katangu nini jamani?
Hebu lete tembea vizuri. Chini. Chini huko. Simama.
Mimi siendi ndani, mimi siendi kwa vidonge na kama.
We.
Basi twende ndani, basi mume wangu utaponaje lakini?
Yaani magonjwa mengine haya. Kwani wewe ana tatizo gani?
Anaumwa huyo.
Anaumwa nini? Hebu subiri kwanza. Mshike, mshike, mshike asije akadondoka chini.
Basi tulia mume wangu, basi tuwe, yaani ushakuja hospitali tayari, kila kitu kitaenda sawa.
Hebu alale hivi kidogo.
Unashika shika huko.
Mbona inaonekana hana tatizo lolote?
Nyanyue, nyanyue.
Mbona inaonekana hana tatizo lolote mgonjwa?
Nyanyue nikae. Hapo hapo.
Mbona inaonekana mgonjwa hana tatizo lolote?
Mimi
Hana ugonjwa, sasa tunamsaidiaje? Ugonjwa gani?
nisikilize sasa dokta.
Ugonjwa gani sasa? Maana joto, hata joto huna.
Mimi na ugonjwa wa kikubwa.
Ugonjwa gani wa kikubwa?
Mke wangu anipi haki yangu, atoa.
Shenzi kweli. Kwa hiyo unatakaje?
Basi dokta mbake.
Nyo.